Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tukiwa katika kuhitimisha kitabu chetu, tuomba Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Mwisho kabisa tumeweza kuweka maelezo kidogo kwa upana kumhusu Nabii Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, kwa sababu yeye ndio nabii wa mwisho na yeye ndiye alikuja kutukamilishia dini ya Uislamu, na Uislamu wako haukamiliki bila ya kusema ama bila kumkubali yeye. Tunasema la ilaha illa Allah, yani hapana mola anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na lazima pia tuseme na Muhammadun Rasulullah, na kumkubali yeye kama tulivyotanguliza, ndio umekubali manabii wote. Kwa hivyo ni mtume wa Allah, yeye ni nabii wa Allah, amepewa utume ama amepewa unabii na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndiye nabii wa mwisho. Hakuna nabii yoyote ambaye atakuja baada yake. Yeye ndo nabii wa mwisho, hakuna nabii yoyote ambaye atakuja baada yake. Ameletwa na Mwenyezi Mungu ama ametumilizwa na Mwenyezi Mungu kwetu sisi, ni huruma, kutuhurumia, na ni rehema, rahma kwa walimwengu wote. Wama arsalnaka illa kafatan linnas wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Hizi aya zote zikieleza ya kuwa ametumilizwa kwa watu wote, ametumilizwa kwa ulimwengu wote. Yeye ni huruma, ni rahma, aje kuhurumia watu, awatoe katika upotevu, awatoe motoni, waingize peponi kwenye uongofu. Manabii wote walitumwa, wengine walitumwa kwa kabila fulani, wengine walitumwa kwa miji fulani, wengine walitumwa kwa sehemu fulani, lakini Nabii Muhammad alitumwa awaongoze makabila yote na watu wote na miji yote. Kwa hivyo hiyo ndio tofauti katika utumi wake. Amezaliwa siku ya Ijumaa, Jumatatu. Mtume Muhammad amezaliwa siku ya Jumatatu tarehe 12 mwezi wa Rabiul Awwal ama mfungo 6, mwaka wa ndovu ama mwaka wa ule ambao kwamba mfalme wa Habasha alipeleka jeshi lake lenye ndovu mkubwa ili kuvunja Al-Kaaba. Imeendana siku ya kuzaliwa kwake ama mwaka aliozaliwa yeye na mwaka uliopatikana hili tukio, ndio ikasajiliwa ya kuwa ni mwaka wa ndovu, kwa sababu zamani walikuwa wakisajili tarehe kwa namna hii, yani tukio gani kubwa limetokea basi tunasajili nalo tarehe, kwa sababu alikuwa hakuna ile ni mwaka miaka mingapi, 2000 ngapi. Lakini upande wa miladia ilikuwa ni mwaka 570. Sasa tuko 2024, basi Mtume Muhammad alizaliwa mwaka 570. Alizaliwa katika mji wa Maka. Mji wa Maka ambao kwa sasa uko sehemu za Saudi Arabia, pale kwenye Al-Kaaba, yeye ndo alizaliwa na akainukia hapo, akajulikana tabia zake, akajulikana uzuri wake na uaminifu wake, mpaka alikuwa yeye ni maarufu akiitwa Al-Amin, mwaminifu, mwaminifu, kila mtu anamwamini yeye. Anajulikana kwamba ni as-sadiq, ni mkweli, hadanganyi kabisa wala hasemi urongo hata mara moja. Aliishi na watu kwa vizuri na akaonekana tabia zake nzuri. Alipotimiza umri wa miaka 40 alihisi dhiki kwa yale yanayotokea katika mji wake, kwa sababu yeye alikuwa haabudu sanamu wala halewi, hatumii ulevi wowote. Akajisikia aende kando akafanya ibada, akachagua sehemu kwenye pango ambalo kwamba ni la Hira, pango la Hira, akaenda akaingia ndani, ikawa anajificha hapo akifanya ibada zile za Nabii Ibrahim na Nabii Ismail, kwa sababu Maka kuna watu walibakia katika mfumo wa Nabii Ibrahim na Nabii Ismail ambao ndo Uislamu, lakini wengine ndo wakatia masala ya kuabudu sanamu na hivi. Yeye ikawa ameshika ule ule mfumo wa haki na mfumo wa sawa, na akaenda akajificha huko kwenye pango, ikawa anafanya ibada zile za Nabii Ibrahim. Amekaa peke yake. Siku hiyo ndo akamjia malaika ambaye kwamba ni Jibril, na akamwambia soma. Nabii Muhammad akamwambia Mimi si mwenye kusoma, sijui nisome nini. Akamwambia soma, huku anamfinya. Akamwambia mimi sijui nisome nini, mimi sijui. Akamfinya mara tatu, soma. Kisha mwisho ndo akamwambia soma kwa jina la Mola wako ambaye kwamba ameumba. Ikawa ni ile sura ya kwanza iliyoteremka tulivyoeleza mwanzo kipindi cha kwanza, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Mpaka hapo ikawa ndio aya za kwanza kuteremkiwa nazo Nabii Muhammad ni hizi zinazomwambia kuhusu elimu, kuhusu kusoma. Pale pale akatoka mbio akaenda kwa mke wake Khadija na kumwelezea lile tukio lililotokea. Khadija akaenda na yeye kwa kazini yake, yani kazini yake Khadija alikuwa akiitwa Waraka bin Naufal. Akaenda, huyu alikuwa akisoma vitabu vilivyotangulia Taurati na Injili anavijua. Akaenda akamwelezea lile tukio lilivyotokea. Basi yule Waraka akamwambia huyu atakuwa nabii, kwa sababu zile alama zote nilizozisoma katika Taurati na Injili nimeziona kwake, na natamani lau mimi ningekuwa hai wakati atakapotolewa mji na watu wake, kwa sababu nimesoma kwamba watu wake watamtoa mji, lakini mimi nimekuwa mzee mkongwe sana, sidhani kama nitafikia wakati huo. Huyu ni nabii wa Mwenyezi Mungu, na malaika aliyemjia yeye ndiye malaika aliyemjia Nabii Musa na Nabii Isa. Pale Mtume Muhammad akapata utulivu na kujua kwamba ni jambo zuri wala si jambo la hatari. Baada ya hapo Jibrili ikawa anamjia mara kwa mara kumletea wahi ama kumletea ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Basi akaamua kuanza kulingania watu kwa siri kwanza kwa miaka 3 ndani ya Maka, kisha akadhihirisha baada ya kuambiwa na Mungu, fasdah bima tu'mar, sasa tangaza wazi wazi. Akaenda akapanda kwenye jabali la Safa, akaita watu wote na kuwaambia, je, lau mimi nitawaambia kuna jeshi linakuja kuwavamia liko nyuma ya hili jabali, je, mtaniamini? Yani wao hawaoni hilo jeshi, Mtume ndio yuko juu, wao wako chini. Je, mtaniamini? Akamwambia ndio, ma jarabna alayka kadhiban qatu, wewe hatujawahi kukuona ukisema urongo. Wewe siku zote tumeishi na wewe unasema ukweli peke yake, kwa hivyo wewe ni mkweli. Basi akamwambia, kama lau mnaniamini kiasi hiko, na mimi leo nawaambia ya kuwa mimi ni nabii wa Mwenyezi Mungu, nimeteremshiwa wahi, nimeteremshiwa ufunuo kwamba mimi ni nabii. Sasa pale kuna waliomwamini na kuna waliompinga, bali kuna watu wake wa karibu, familia yake, wengine ni ndugu zake babake tu walimpinga, kina Abu Lahab, na wengine wa karibu kidogo pia kina Abu Jahl, familia yake baadhi walimpinga na baadhi walimkubali, na waliomkubali zaidi ni wale waliokuwa karibu sana na yeye. Wa kwanza ni mke wake Khadija, kwa kuwa ameishi na yeye sana, anamjua tabia zake na ukweli wake, akamkubali. Na Abu Bakr Siddiq, kwa kuwa ni rafiki yake wa kitambo, wameinukia pamoja, anamjua vizuri nje ndani, basi akamwamini. Na Saidna Ali ambao kwamba alikuwa yeye amelelewa na ameinukia ndani ya nyumba ya Mtume Muhammad, ambaye kwa kizazi ni ndugu yake, ni mtoto wa ami yake, akamwamini pia. Kwa hivyo kwanza walimwamini watu wa karibu, na pia kuna watu wa karibu ambao kwamba walimpinga. Kisha Waislamu wakaanza kuwa wingi, wakaanza kuamini mmoja baada mwingine, mpaka wakawa ni Waislamu wengi, lakini huku wakiwa wanateswa, wanasumbuliwa kila aina ya kuteswa. Kuna waliowekwa kwenye uwanja jua kali, wakaikiwa na majiwe juu, kina Saidna Bilal bin Rabah. Kuna waliopigwa wakaumizwa, kuna waliouliwa familia yake akiwaona, kina Ammar bin Yasir na mamake na babake, mamake Sumeya na babake Yasir, waliteswa wote famili. Mamake akadungwa mkuki sehemu zake za siri akauliwa, babake akateswa mbele yake, Ammar akateswa mpaka akasikia kama akili inataka kumruka, ikabidi awaambie tu kimdomo wake, basi nimekubali hiyo dini yenu, mimi si Muislamu tena. Baadaye akaenda kwa Mtume Muhammad. Mtume Muhammad akamwambia, ulisema kwa sababu ya kujiepusha maangamivu na kuuliwa, lakini moyo wako wewe una imani, kwa hivyo bado wewe ni Muislamu. Kwa hivyo maswahaba wakateswa sana mpaka wakagura mara ya kwanza, wakaenda Habasha ama Ethiopia chini ya mfalme ambaye ni Mkristo. Pia ikapatikana faida ya kuelezwa Uislamu na akasilimu yule mfalme. Wakaenda mara ya kwanza, wakaenda mara ya pili, mara ya tatu wakaenda mji wa Madina kwa amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu ya kuwa wagure, wawache mji wa Makka Waende mji wa Madina. Baada ya miaka 13 ya Maka, Nabii Muhammad rehma na amani zimshukie akiwa na miaka 53, wakagura kutoka Maka wakaenda Madina kwa kushindwa kukaa kwa sababu ya mateso yaliokuwa yanazidi kila baada ya muda. Baada ya hapo wakaketi Madina, lakini hivyo hivyo hawakuachwa wakiwa Madina, wakawa wanavamiwa ama wanapangiwa kuvamiwa, na mali yao yote yalikuwa yamechukuliwa huku yanafanyiwa biashara. Ikabidi kupatikane vita baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwa ajili ya ima kutetea haki yao, mali yao yaliyochukuliwa, ama watu wamekuja wao kuwapiga wao wakawa wanajikinga. Ndio vikatokea vita kadhaa ambavyo kwamba ni maarufu katika Uislamu kama vita vya Badri na Uhud na Khandaq na vinginevyo katika vita vilivyotokea katika Uislamu. Na Nabii Muhammad aliendelea kuwa na msimamo wake na akajenga, akapata nafasi ya kuwa na utulivu ndani ya Madina na kufanya ibada zao. Baada ya miaka 8 takriban wakarudi Makka na kuikomboa tena na kuondoa masanamu waliokuwa wako kwenye Al-Kaaba na ndani ya Al-Kaaba, wakawaondoa, ikawa ni sehemu sasa safi kwa ajili ya ibada ya Uislamu na ibada ya haki. Akaendelea kulingania watu na akapelekea barua. Alhamdulillah. Akaendelea kulingania watu Mtume Muhammad na akapelekea barua mpaka wafalme na kuwaita katika Uislamu na kuwaita kwenye dini ya haki mpaka kufariki kwake akiwa na umri wa miaka 63, akiwa huko huko mji wa Madina, na akazikwa katika mji wa Madina, na mpaka leo kaburi lake liko na ni maarufu, na watu wakienda Maka wanaenda na Madina pia kumzuru na kumtembelea Nabii wetu Muhammad, rehma na amani zimshukie. Baba yake Mtume Muhammad anaitwa Abdullah bin Abdul Muttalib, Abdullah mtoto wa Abdul Muttalib, na mama yake ni Amina binti Wahbi, Amina mtoto wa Wahbi. Walikuwa ni wazazi watukufu wema, waliotokamana na kizazi kizuri wote, ndio maana wakazaa kizuri kama hiki, na wao ni wema. Nabii Muhammad rehma na amani zimshukie yeye alikuwa ni mzuri wa umbo na tabia. Umbo lake alikuwa ni zuri, Mungu alimuumba vizuri katika umbile la kiume lenye nguvu. Alikuwa na nguvu kihisia na alikuwa na nguvu kimaana. Alikuwa mzuri, uso wake unamemetuka, unapendeza, ni mweupe uliochanganyikana na wekundu. Alikuwa si mrefu sana wala si mfupi sana, kimo cha kati na kati. Nywele zake ni nzuri, macho yake ni mazuri, meusi, nyeusi nyeusi sana, nyeupe nyeupe sana, nywele ambazo ni singa nzuri, mwili ambao kwamba umeshikana uliokuwa moja kwa moja, hakuwa na tumbo lilotoka mbele. Akitembea anatembea kama mtu mwenye nguvu ama mwenye haraka kidogo. Alikuwa akiinua hatua zake vizuri, akigeuka anageuka mwili mzima. Alikuwa ni mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amempamba kwa umbo zuri, na alikuwa vitu ambavyo kwamba kwa binadamu wengine labda ni kawaida, kwake ilikuwa ni vya kitofauti. Alikuwa ni mzuri pia wa tabia, alikuwa ni mtu mwenye tabasamu kila saa, ni mtu mcheshi, alikuwa ni mtu mpole, ni mtu mwenye uchache wa hasira, ni mtu mkarimu sana. Na sifa zake hizi leo ukitaka kuzieleza, kila sifa inataka maelezo marefu, lakini ukiona usamehevu wake, hapo hapo anakuja anakosewa mbele za watu, mtu anakuja anamvuta hivi na kumwambia maneno makali, wewe fanya hivi, fanya haki, ufanye haki. Yeye anatabasamu na anatulia, kisha anamwambia mmoja katika maswahaba, anaenda akachukue sadaka, mpe huyu. Pale pale yule mtu anakuja anarudi, anamwambia basi nakuamini wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Alivyokuwa mkarimu, anaweza kumpa mtu mbuzi kiasi cha uwanja wote, akampa mtu mmoja tu, hajali kitu kutoa yeye. Alikuwa ni mnyenyekevu, akijiweka chini, pamoja na utukufu wote na wema wote na elimu yote na mazuri yote aliokuwa nao na makubwa yote aliokuwa nao, lakini akikaa kama anavyokaa watu wengine. Bali mara nyingine mtu anaweza akaja asimjue yeye ni yupi katika maswahaba, akichanganyikana na watu, akisalimiana na watoto, akicheza na watoto wake na wajukuu wake, kina wajukuu wake ambao tutakuja kuwataja Hassan na Hussein, wakimpandia mgongoni akicheza na wao, akisaidia kazi za nyumbani.
akiosha vyombo, akifagia nyumbani. Kwa hivyo alikuwa ni mtu ambaye kwamba ni mnyenyekevu wa hali ya juu sana. Alikuwa mwenye kupenda sana na kuwahurumia sana wanawake, akisema ni viumbe ambao ni dhaifu, tuwe na huruma na wao. Alikuwa hapendi sana mtu kusimama na dhalim ama kunyamaza akimwona mtu anafanya dhulma. Na alikuwa shujaa mwenye nguvu, haogopi. Ikiwa mahali pa haki anasimama na haki. Mtu akikosea amri za Mwenyezi Mungu anakasirika, na akikasirika uso wake unabadilika, unakuwa red. Alikuwa ni mwenye elimu nyingi, mwenye hikma nyingi, mwenye maarifa mingi. Kila sifa Mwenyezi Mungu alimpamba nazo za kiumbile na za kitabia. Wake zake ni hawa baadhi yao ambao kama tutawataja. Khadija binti Khuwailid, huyu ndo mke wake wa kwanza na aliishi naye miaka 25, kuanzia Nabii Muhammad akiwa na miaka 25 mpaka akiwa na miaka 50 ndio wakati aliishi na Khadija, na hakuwahi kuoa mwanamke mwingine wakati akiwa na nana yetu ama mama yetu Khadija. Wanawake wake zake wote ni mama zetu. Kisha alikuwa na Aisha binti Abi Bakr. Aisha Mtume Muhammad alimuoa baada ya kufariki Khadija, na Aisha alimuoa akiwa ni msichana mdogo wa umri wa miaka 9. Kwa wakati ule ilikuwa si ajabu wala si makosa, kwa sababu maumbile yao ilikuwa ni makubwa na walikuwa tayari wanabaleghe, na ni jambo lilikuwa ni kawaida liko kwamba wasichana wanaolewa mapema, na huyu ndo alibeba elimu nyingi akaifikisha kuhusu Nabii Muhammad, na hadithi nyingi yeye alizifikisha. Nana yetu Aisha ambaye alikuwa ni mtoto wa rafiki yake Saidna Abubakar Siddiq. Alimuoa pia Hafsa mtoto wa rafiki yake pia Saidna Umar bin Khattab. Alimuoa Sauda binti Zam'a, pia Mtume Muhammad alikuwa ni mke wake. Safia binti Huyay bin Akhtab pia Mtume Muhammad alikuwa ni mke wake. Na huyu na mfano wake kina Juwairia walikuwa ni sababu ya watu kusilimu kwa ajili ya kuwaoa wao. Maimuna binti al-Harith pia alikuwa ni katika wake zake, na Ramla binti Abi Sufyan na Hindu ama Ummu Salama pia alikuwa ni katika wake zake Mtume, na Zainab binti Jahsh na Zainab binti Khuzaima, hawa wote pia walikuwa ni wake zake Mtume, rehma na amani zimshukie yeye. Na Juwairia pia alikuwa ni katika wake zake Mtume. Mola awaridhie mama zetu hawa, mama za waumini wote. Watoto wake ni 7 na wote walizaliwa na mama yetu Khadija isipokuwa mmoja Ibrahim. Watoto wa kiume walikuwa ni 3 na wa kike walikuwa ni 4, naye ni Qasim na Abdullahi na Ibrahim. Qasim na Abdullahi ni watoto wa Nana Khadija, Ibrahim ni mtoto wa Maria. Na wa kike ilikuwa ni Zainab na Ruqayya na Ummu Kulthum na Fatima. Mungu awaridhie wote. Wengi wao walifariki Mtume akiwa wengi wao walifariki wao wakiwa wadogo ama wakiwa wachanga. Wachache sana waliofikisha miaka zaidi ya 6. Wengine walifariki wakiwa miaka 2, wengine walifika miaka 6. Walioishi kidogo ni Ummu Kulthum na Ruqayya ambao kwamba waliolewa na rafiki yake Mtume Saidna Uthman, ndo akaitwa Dhunnurain kwa kuwa alioa wasichana wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na alioishi baada yake ni nana yetu Fatima, ndo aliishi miezi 6 baada ya kufariki babake, kisha na yeye pia akafariki. Katika wajukuu zake, yani watoto wa watoto wake sasa ni Hassan na Hussein ambao walikuwa baba yao ni Saidna Ali, Ali bin Abi Talib rafiki yake Mtume pia na ndugu yake, alimuoa Fatima akawazaa hawa Hassan na Hussein, Mola awaridhie wote. Mtume Muhammad alikuwa na maswahaba ama marafiki waliosimama na yeye kutangaza dini na kuitetea. Tutataja baadhi yao ama tutataja wanne peke yao ambao kwamba ndio bora zaidi walioshika uongozi baada yake. Yani hawa wanaitwa makhalifa, viongozi wa dini baada ya Mtume Muhammad. Naye ni nani? Wa kwanza ni Saidina Abu Bakar Siddiq. Huyu alishika uongozi baada yake kwa muda wa miaka takriban 2. Alipofariki akashika baada yake Saidina Umar bin Khattab kwa muda wa miaka takriban 10. Baada yake akashika Saidina Uthman bin Affan Kwa muda wa miaka takriban 12, kisha baadaye akashika Sayyidina Ali bin Abi Talib kwa muda wa miaka iliyobaki kutimiza miaka 30 ambao ni ya ukhalifa ama ya uongozi ambao yeye mwenyewe Mtume Muhammad aliutabiria. Na uongozi huu ulikuwa ni uongozi kwanza wa Sayyidina Abubakar, ulikuwa ni wake yeye Mtume aliashiria kumpisha yeye kuswalisha, basi kumaanisha kuwa baada ya mimi ni huyu. Na uongozi waliofuata baada yao ilikuwa ni maswahaba wote walikubaliana na waliweka vikao wakampitisha mmoja wao ambao kwamba walichaguana kwa kuridhia wote, na walikuwa ni viongozi waadilifu, viongozi wema, viongozi waliotetea dini na kuisimamia na kuzidi kupanua map na masafa ya Uislamu kuenea ulimwengu wote. Mola waridhie wao hawa makhalifa na maswahaba wote wa Mtume ambao walikuwa ni wengi sana, zaidi ya 100,000. Ni wajibu kumpenda, kumfuata na kumheshimu Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie. Ni lazima, si khiari, umpende na umfuate na umheshimu, ufai kumdharau. Na pia ni lazima pia kuwapenda na kuwafuata na kuwaheshimu jamaa zake wa nyumbani, Ahlul Bait, familia yake, wale watu ambao ni karibu na yeye, watoto wake, wajukuu wake, ndugu zake, watoto wa ami zake. Hao wanaitwa ni watu wa nyumba ya Mtume. Ni wajibu pia kuwapenda na kuwaheshimu. Na pia ni wajibu na kuwapenda na kuwaheshimu maswahaba zake wote wote, bila kubagua, bila kuchagua. Hiyo ndo Uislamu wa sawa na hiyo ndio njia ya sawa. Rehma na amani zimshukie Mtume Muhammad na jamaa zake na maswahaba zake wote, amin. Na aturuzuku kuwafuata na kuenda katika mwendo wao, atufufue na wao, atujalie ni wenye kufanya mema na kuacha maovu. Mpaka hapa itakuwa tumehitimisha kitabu chetu hiki ambacho kwamba ni yanayomlazimu kila Muislamu. Tumuomba Mwenyezi Mungu atie kabul ndani yake na atie taufiki ya watu kufanyia kazi yaliyomo ndani yake, azidi kuturuzuku na aturuzuku ilmu yenye manufaa, aturuzuku ikhlas, aturuzuku kila la khairi na atuepushie kila la shari. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.